Hayawi hayawi leo yamekuwa Aprili 24, mechi ya marudiano Simba Sport Club dhidi ya Orlando Pirates. Unazozisikia ni kelele za mashabiki wa Orlando Pirates ambao wamejazana katika uwanja huu kuja kushangilia timu yao kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Mchezo huu ni mchezo wa marudiano wa Simba Sport Club dhidi ya Orlando Pirates ambao leo atakayeibuka kidedea hakika ataendelea na hatua ya nusu fainali kwa upande wa timu zote mbili. Sasa mechi hii ambayo itakujia live dakika 90 kupitia kituo chako bora cha matangazo cha Kulfi Online TV. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kutani on notification ili kuwa wa kwanza kujiunga nasi pindi tutapokuruka live kutoka huku South Africa kuja kukuletea mtanange huu dakika 90 za mechi ya marudiano ya Simba Sport Club dhidi ya Orlando Pirates. Lakini awali yote nikukumbushe tu kwamba tayari Simba ana goli moja la advantage ambayo alishinda nyumbani pale jijini Dar es Salaam. Hivyo anaingia uwanjani akiwa ana kifua mbele, lakini pia leo yuko ugenini, hali ambayo inatia mashaka sana kama ataweza kuilinda advantage hii aliyoko nayo, basi atairudisha ile furaha ya Watanzania iliyopotea zaidi ya miaka 20 kwa Simba Sport Club kuto kufuzu au kufika hatua ya nusu fainali katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tayari ninaona vikosi vikiwa vimeshajiandaa, huku marefa nao pia wameshajiandaa kwenda kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini awali ya yote, kabla hatujaingia uwanjani, nikukumbushe tu kwamba nina story mbili tatu za makocha wa timu zote mbili, lakini pia na makapteni na wachezaji wa timu dhidi ya mchezo wa leo. Nikianza na kocha wa Simba Sport Club Franco Pablo ambaye hivi sasa ana advantage ya goli moja dhidi ya Orlando Pirates, lakini pia alikuwa ana haya ya kusema. Anaamini kwamba leo mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa upande wa timu zote mbili, huku vikosi vya timu zote mbili vikiwa vimejiandaa. Lakini pia Franco Pablo anasema tayari ana shauku ya kuona furaha ya Watanzania wakiwa wanaishuhudia Simba Sport Club wakishinda mchezo wa leo na kuingia katika hatua ya nusu fainali. Na awali ya yote tayari ameshajipanga vizuri na amekuja na mbinu za kuhakikisha kwamba anamdhibiti Orlando Pirates katika mchezo wa leo ili basi kuweza kushinda na kuendelea katika hatua ya nusu fainali. Lakini anasema amejiandaa vizuri na wachezaji wamefanya mazoezi ya kutosha, morali ni kubwa kwa vijana wake, lakini pia wataitumia nafasi ya goli moja walilonalo la nyumbani kulilinda na kulinda ushindi huo, au kuhakikisha kwamba wanaongeza mabao ili kupata na kujijengea nafasi kubwa. Anasema ninawajua Orlando Pirates ni timu kubwa na timu yenye mafanikio, timu yenye wachezaji wenye morali kubwa sana, lakini pia uzoefu wa mashindano haya walioko nayo ni mkubwa. Lakini hilo halitutishi sisi, kwani hata sisi pia tuna shauku ya kuhakikisha kwamba tunairudisha furaha ya Watanzania iliyopotea zaidi ya miaka 20, lakini pia tunaileta ile hamasa ya Watanzania kwamba waone ni jinsi gani timu yao wamepambana na vijana wao wanajituma ili kuibeba nchi katika mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia kwa upande wa kocha wa Orlando Pirates alikuwa na haya ya kusema, anasema nitautumia vizuri uwanja wa nyumbani. Cha kwanza hicho, ikiwa ni advantage moja kubwa. Ninajua Simba Sport Club ni timu nzuri na tayari wana goli la nyumbani, lakini mimi nitakachokifanya leo ninahakikisha kwamba ninaipindua meza ya goli hilo moja na kuongeza magoli mengi zaidi ili niweze kufuzu katika hatua inayofuata ya nusu fainali. Japokuwa timu ni nzuri, timu ya Simba Sport Club, lakini pia nina wachezaji ambao tayari nimeshapanga na mbinu ya kuhakikisha kwamba wanaikabili timu hii tukiwa nyumbani na kuitumia uwanja wa nyumbani vizuri ili tu tuweze kushinda katika mchezo wa leo na kuendelea katika hatua ya nusu fainali. Lakini pia kwa upande wa Rally Bwalya ambaye ni mchezaji wa Simba Sport Club alikuwa na haya ya kusema. Anaamini kwamba leo mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa upande wao huku wakiwa ni ugenini, lakini pia hali ya hewa ambayo sio rafiki sana, lakini anaamini kwamba watashinda katika mchezo wa leo na kusema kwamba sisi tutacheza kama teamwork huku tukiwa tunapokea maelekezo ambayo Tumepewa na makocha na benchi la ufundi tukiyafanyia kazi ndani ya uwanja, lakini pia wachezaji wenzangu wana shauku na morali ni kubwa kuhakikisha kwamba tunashinda katika mchezo wa leo. Hivyo tuwahakikishie tu Watanzania kwamba watupe sapoti popote pale walipo, watutie moyo na kutuombea ili tuweze kushinda katika mchezo wa leo na kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Hiyo ni shauku ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba Sport Club. Hivyo ninaamini kwamba tutafanya vizuri katika mchezo wa leo, lakini pia ninaamini sana katika maombi ya Watanzania dhidi ya Simba Sport Club ili tuweze kushinda katika mchezo wa leo na kuendelea katika hatua ya nusu fainali. Hayo yalikuwa ni maneno ya Rally Bwalya ambaye yuko Afrika Kusini na kikosi cha Simba Sport Club ili basi waweze kuingia katika mtanange huu wa kukata na shoka ambao si mtanange mdogo wala si mtanange wa kuchukulia poa kwa timu zote mbili, kwani vikosi vyote viwili vina uwezo mkubwa na uzoefu katika mashindano haya. Lakini pia kwa upande wa kapteni wa Orlando Pirates ambaye nimepata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu, anasema kwamba hakika mchezo huu wa leo ni mchezo mgumu, hata kama tuko nyumbani, lakini pia Simba ni timu bora kwa wakati wote na Simba ni timu nzuri yenye wachezaji wazoefu. Lakini hivi sasa sisi tumejipanga na tutautumia vizuri uwanja wa nyumbani kuhakikisha kwamba tunaikabili Simba Sport Club na kuibuka na magoli mengi zaidi ili tuweze kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Hilo ndio lengo la kocha, lakini pia ni lengo la timu na benchi ya ufundi kwamba leo ni leo na leo hatoki mtu hapa. Tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo, huku tukiutumia vizuri uwanja wa nyumbani ili tuweze kujipatia matokeo chanya ambayo yataibeba timu kuendelea katika hatua inayofuata ya nusu fainali. Sasa nikupeleke uwanjani moja kwa moja uende kushuhudia dakika 45 za mwanzo, lakini pia kabla ya hayo yote, kabla hatujasikia kipenga cha mwamuzi kikiwa kinalia, nitakusomea vikosi vya timu zote mbili, Simba Sport Club lakini pia na kikosi cha Orlando Pirates ambacho leo kinashuka uwanjani dhidi ya Simba Sport kuhakikisha kwamba wanaipindua meza ili tu basi waweze kushinda na kuendelea katika hatua ya nusu fainali katika michezo hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini nianze na kikosi ile possible line up au line up ile first 11 ya Simba Sport Club kama ilivyo kawaida. Aishi Manula akiwa ni goalkeeper namba 1 kwa wakati wote na akiwa amefanya vizuri sana na kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Henoko Inonga Baka, lakini pia Joash Onyango, Tadeo Lwanga, Kibu Dennis, Jonas Mkude, Chris Mugalu, Pape Ousmane Sakho, lakini pia tukimaliza na Bernard Morrison BM3 ambaye katika mchezo uliopita wa awamu ya kwanza alifanya vizuri sana na kuibeba Simba kwa kiasi kikubwa sana na kuipeleka katika hatua ya leo ya robo finali. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha Orlando Pirates ile first 11, goalkeeper kama kawaida Makogwane ambaye ndiye mlinda mlango wa timu ya Orlando Pirates kwa wakati wote, Da Silva, Munetsi, Mobara, lakini pia Mako na akiwa kapteni Makola, huku Mtambo, Mafungule, lakini pia Mulenga, Kalinge, lakini pia tukimaliza na Hamachi. Lakini kwa upande wa substitution utamkuta Shonga, Lochi, Pule, Mlambo, Mabaso, Maela. Hao ndio wale wachezaji wa akiba kwa upande wa timu ya Orlando Pirates. Lakini pia wachezaji wa akiba kwa upande wa Simba Sport Club wapo na utawaona pindi watakapopata nafasi ya kuingia katika mtanange huu wa leo. Hivyo ni vikosi vya timu zote mbili ambazo zinaingia uwanjani leo kuhakikisha kwamba kila mmoja anachukua pointi 3 na kuendelea katika hatua ya nusu fainali inayofuata. Awali ya yote, kabla ya yote, pia nikualike Mtanzania ambaye uko Tanzania uiombee Simba Sports Club, Uisapoti kwa namna yoyote ile, ili basi tuweze kuibuka kidedea katika mchezo wa leo kutoka hapa South Africa, ili tuweze kuendelea katika hatua inayofuata ya nusu fainali, ikiwa ni lengo la kila mmoja. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Simba Sport Club. Twende basi uwanjani, twende tukashuhudia mtanange huu dakika 45 za mwanzo, alafu utanipa matokeo kwamba unaonaje mchezo wa leo, na hapo tutamalizia tena dakika 45 ili kukamilisha dakika 90 za mchezo wa marudiano Simba Sport Club dhidi ya Orlando.